Moja ya dalili ya changamoto za afya ya akili. Nyingine, umeshawahi kufunga gari ukaingia chumbani kulala, halafu ukajiuliza, hivi nimefunga kweli? Ukatoka ukaenda kufunga tena gari, ukarudi, ukiingia tu unajikuta umesahau, alafu kwa dirishani unajaribu tena alamu ya gari. Umeshawahi kujikuta umeamka, wenzako akikuuliza vipi, unasema ah, leo yale mambo yameharibika. Mambo yapi? Sijisikii tu vizuri. Sasa kwa lugha rahisi, kina mama, naomba niwaambie changamoto ya afya ya akili Kiswahili kabisa ni dhiki ya nafsi. Pale ambapo nafsi yako ina dhiki, kuna jambo haliko sawa, na hilo jambo likakusumbua zaidi ya siku 30, wewe una wahaka tu, una uoga tu, haueleweki. Sasa niwapeleke safari fupi sana ili uweze kugundua matatizo huwa yanaanzia wapi. Matatizo yanaanzia kwenye maono na mapokeo yetu. Jambo ni moja, wote litatutokea, lakini namna mmoja atakavyolipokea na mwingine atakavyolipokea ni tofauti sana. Tumefika kwenye gari, tumepata ajali wote pamoja, lakini kuna mmoja ataogopa kabisa maisha yake yote kupanda gari, kwa sababu ndani yake anaamini kuna watu wanaomtakia kifo. Na kuna mwingine ataanza kuangalia barabara ilikuwa inateleza, ndio sababu ajali ikatokea. Sasa kati ya wale watu ambao walikuwa kwenye ajali, mmoja ameanza kutengeneza uoga. Hata yuko ndani amelala, anaanza kusikia kama kishindo cha gari kupinduka. Unaanza kuogopa vitu ambavyo havipo. Kwanza ni kitu kimetokea kweli, halafu unaanza kuogopa vitu ambavyo havipo. Tunasema umepata uoga wa kufikirika. Uoga wa kufikirika unakutia wasiwasi kwenye nafsi. Ukipata wasiwasi kwenye nafsi, unaanza kupata wahaka. Yaani kila wakati wewe hauko sawa, hauko sawa. Kiingereza wanakuambia anxiety yo. Yaani kuna vitu unavyogopa uvielewi. Halafu unaenda unaanza kusikia kuna watu wanakusemesha, unabishana bishana tu na watu. Au unaweza ukamwona mtu anatembea alafu anafanya hivi. Yaani mwenyewe anaongea na watu kwenye kichwa, lakini ufahamu wake bado upo. Hapo polepole unaanza kuhallucinate. Inaenda hisia zinapokata, unashindwa kuelewa, unaenda mbele, unarudi nyuma, unapenda, hupendi, alafu tunakuangalia tunasema huyu jamaa ameshapata depression. Kwa hiyo ukipata depression sasa, ukapoteza connection na dunia ya kweli, unaanza kujitenga. Ukianza kujitenga, hapo tayari umeshatoka kwenye changamoto. Internalize changamoto tulizonazo. Halafu kwa sababu tuna changamoto ndani yetu, tunaanza kususa, tunaacha kuongea, tunaacha kuwasiliana. Tabu yote tunaiingiza ndani yetu. Tunaanza kuishi maisha ya kujipendekeza kwa watu. Tunaanza kuexaggerate mionekano yetu. Kuna mtu alikuwa ni msafi wakati wote, ghafla anavaa sketi anafunga na pini. Gundua tayari kuna tatizo. Kuna mtu alikuwa ni wa kawaida, lakini ameanza kuvaa kiatu kikipata vumbi, unamwona amepata wahaka. Kwa hiyo ameanza kuexaggerate importance. Tunakwenda wote pamoja eh? Pole pole. Kwa hiyo unapokuwa una internalize maumivu yako, Wewe ndiye unayeumia zaidi ili kufurahisha wengine wasione kama wewe una hilo tatizo. Tofauti ya wanawake na wanaume, wanaume wana externalize maumivu. Mwanamme akiwa na changamoto ya afya ya akili atafanya vurugu tu, atapigana, atatukana, ataiba, atacheat. Yaani kuna vitendo ambavyo vinakuja, lakini hakubali maumivu yabaki ndani yake. Kwa hiyo kama ni kupata depression, wanawake tunapata depression zaidi, lakini hatuionyeshi mara kwa zaidi. Wanaume hawana. Kitu kingine ambacho ningetamani sana tukijue, kati ya wanawake na wanaume, wanawake tunajaribu mara nyingi zaidi kujiua kuliko wanaume. Lakini aina ya sisi kujaribu kujiua, huwa tunatumia zile staili ambazo tuna uhakika tunaweza. Mwanamme ikishaingia dunia haina thamani, hatafuti kitu cha mchezo mchezo, hatishii. Akiamua kujiua, akicontemplate kujiua, mwanamme anakwenda. Kwa hiyo ukiangalia namba ya wanaokufa ni wengi ni wanaume, lakini wanaojaribu zaidi kujiua ni wanawake kuliko wanaume. Statistics ya mwisho niitoe, sio yangu, ni ya World Health Organization. Inasema hivi, katika kupata msongo wa akili, wanawake walioko kwenye ndoa wana chansi kubwa sana ya kupata changamoto ya afya ya akili kuliko ambao wanaishi single. Kwa sababu mwanamke ambaye ameolewa kuna mume, au mwanamke ambaye yuko kwenye mapenzi, kuna mwanamume wa kumfurahisha, alafu ukute mwanamume mwenyewe ni kivuruge, lazima mambo yataharibika. Kama uko kwenye mahusiano na umeolewa, kuna extended family, kuna wakwe na mawifi huko, watakupa tu changamoto za depression. Kuna kukimbizana na majukumu ya nyumbani, na kuna mtu unataka aone unafanya, mume wako na watu wanaokuangalia. Lakini kwa wanawake walioko single, wao wakiingia kwenye changamoto ya akili ni mambo makubwa mawili. Moja, anatamani kupata mpenzi au hela haziji. Kwa wanawake walioko single, hapo hizo sehemu mbili zikivurugika, vurugu inakuwa kubwa sana. Lakini wanasema chance ya kukata tamaa kwa mwanamke aliyeko single na mwanamke ambaye is married, mwanamke aliyeko single ana nafasi ya kukata tamaa kubwa kwa sababu hana cha ziada cha kuishi. Lakini mwanamke ambaye is married na watoto has a purpose, atageuka nyuma, ataangalia watoto wake, halafu aone nini nitafanya. Ili nisiseme kwa muda mrefu sana, utaniuliza sasa, Anti Sadaka, tunafanyaje tusipate changamoto ya akili? Lakini kabla sijakupeleka huko, natamani nikuambie ni vitu gani vinaweza vikasababisha ukapata changamoto ya afya ya akili. Kitu cha kwanza ni namna tulivyozaliwa, personality zetu zimekuwa namna gani. Kuna watu wana ushindani mpaka na watoto wao. Kuna watu wana ushindani mpaka na wapenzi wao. Ukisha kuwa na personality ya ushindani, nafasi yako ya kupata changamoto ni kubwa sana. Halafu tuna binadamu ambao wana personality ya perfectionism, wale ambao vitu vyao lazima vitokee kama vimepigwa mstari, wanasema by the book. Ndani yao hakuna flexibility.
Jambo lisipoenda lazima litamkera, lazima litamuumiza. Watu wenye personality ya namna hii mara nyingi sana ni rahisi kupata changamoto za akili. Jambo jingine ni pale ambapo maisha hayaendi kama ulivyotaka. Unaanza kujihesabu Mwenyezi Mungu anakuonea. Tatizo linatokea, unaanza kumuuliza Mungu, why me? Bahati mbaya, wakati ukiwa unamuuliza Mungu why me, Mwenyezi Mungu atakuuliza niambie nimpe nani kama nisikupe wewe. Kwa hiyo kama hukubali kinachopita ndani ya maisha yako, na chances za wewe kupata changamoto ya afya ya akili ni kubwa mno. Sababu nyingine inayoweza kusababisha changamoto ya afya ya akili ni matukio ya kuumiza, vifo, ajali, kupoteza pesa nyingi, ujambazi. Yaani kuna vitu ambavyo vikitokea ni lazima kwanza utaingia kwenye changamoto ya afya ya akili, alafu kama unaweza kutoka, hiyo ni baadaye. Jambo moja ambalo ni muhimu sana naomba niliongee sasa hivi. Nimeangalia population hapa, wengi ni miaka 35 na kuendelea. Wengi 40 huko tunaenda, tunaanza kuingia kipindi cha menopause. Perimenopause, ukiingia huko ndugu yangu, usipokuwa mwangalifu, changamoto ya afya ya akili itakupiga tu. Yaani kama wewe umeshafika 40, anza hata kama umeishi siku zote hauna hizo changamoto, ukifika hapo menopause inaingiza kwanza homoni ile inayoleta thamani ya mwanamke inashuka. Ikianza kushuka, unaanza kujiona mbaya, unaanza kuona thamani yako imebadilika, unaanza kuona watu hawakuthamini tena. Lakini bahati mbaya inawezekana hakuna mtu ambaye anakupuuza, lakini ni wewe mwenyewe, kwa sababu ile sex hormone imeanza kushuka. Kwa hiyo unaanza kujishtukia wewe mwenyewe pole pole maumivu yake. Si mnajua zile vurugu zinazotokea tukiwa na watoto teenagers, eh? Mabadiliko yanayotokea wakati wa menopause hayana tofauti na changamoto ya hormones wanazozipata watoto wanapokuwa puberty. Kwa hiyo ukimuona mtoto anahangaika, kumbuka na wewe ambaye you're 40 kuendelea, yale mahangaiko yanakuja kwako. Kwa hiyo sasa tufanye nini? Jambo la kwanza, kubali ulipo. Kubali ulivyo. Kubali kila alichokupa Mwenyezi Mungu kwanza. Halafu ukisha vikubali kwamba hivi ndio vya kwangu, kuna vizuri ndio, kuna vibaya ndio, kuna balaa pia ziko huko ndani. Kubali, halafu jiulize, kuna kinachoniumiza? Kama kuna kinachokuumiza, kikubali kwanza. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tumepita kwenye matatizo ambayo mengine tumeyatengeneza sisi wenyewe. Halafu unasema da, kweli mimi huyu? Yes, it's you, you did it. Kwa hiyo cha kwanza, accept hapo ulipo. Cha pili, jipambanue, nini ninaweza kufanya? Jiulize, hapa nilipo ambapo sipapendi, nifanye nini? Sasa ukibaki kung'ang'ania upuuzi, hautapata tu changamoto ya akili, utashtukia umepelekwa Mirembe kwa sababu unakataa ukweli. Hilo ni kosa kubwa sana, kuishi maisha ya uongo kwa sababu unataka uonekane uko sawa. Kitu cha pili, heshimu sana mapito yako.
Popote Mwenyezi Mungu alipokupitisha, alikupitisha kwa sababu. Kama Mungu alikuwa anajua alipokupitisha huwezi kupita, ungekufa pale pale. Lakini kama Mungu alikupitisha kwenye mapito na bado leo uko Mlimani City unasherehekea International Women's Day, Mungu ana jambo na wewe. Una deni kwa Mungu. Anachotaka, elewa kwa nini amekupitisha pale. Kuna somo ulitakiwa kulisoma. Ukilipuuza somo, changamoto ya akili inaingia, kwa sababu utarudia kosa lile lile. Kwa hiyo kumbuka, Mwenyezi Mungu akikupitishia mapito na bado akakuacha unapumua, anakupa deni, you have to pay that. Kitu kinachofuata, angalia sana watu unaoambatana nao sana. Natamani ujiulize, watu ambao umewafanya ni wa maana kwako, na wewe wanakuchukulia kama ni wa maana. Natamani ujue watu gani ni watu wako wa ndani, the inner circle. Na natamani pia ujue watu gani ndani yako ni watu wa social tu, tukutane, tusaidiane, tuachane. Kwa sababu kuna challenge kubwa sana. Kwanza tunapenda kuexaggerate thamani yetu. Yaani kuna mahali unaenda unajiona wanakupenda, kumbe wanakupenda kwa sababu they can use you. Unafanya kazi TANESCO, una mshahara, and they can use you. Sasa ukitoka hapa, yani hapo hapo ulipokaa, jiulize wewe kwa watu wako, are you a needed person or convenient person? Jipe jibu. Na unaweza kujikuta hata kwa mamako mzazi anakutumia. Anakutumia kwa sababu ni mtoto unayeshughulika na matatizo yake. Lakini ndani ya moyo amemkumbatia yule asiye na uwezo kwa sababu anaamini anatakiwa kumlinda. Kwa hiyo ask yourself, wewe na marafiki zako, are they convenient or you need them? Watu ulionao, uko nao kwa sababu you feel okay, au uko nao kwa sababu wanakusaidia kukupandisha chati? Kwa hiyo know your inner circle and your social circle. Kitu kingine muhimu sana ili usipate changamoto ya akili na kuomba, you should never exaggerate your importance because you're not. Wewe sio maji na wala wewe sio hewa. Huwezi kusema wewe ni hewa, watu wasipovuta hewa watakufa. Huna umuhimu huo. Na wala huwezi kusema wewe ni maji, watu wasipokunywa wataona. No. Na hata ukisema wewe ni tajiri unaoga na maziwa, naomba nikuambie, that day ya kwenda 6 feet under, ukiwa mortuary utaoshwa na maji. Tena ukioshwa na wale kama ndugu zako wasipokuosha, utaoshwa na maji na mpira namna hii kama bustani. Kwa hiyo the best thing you can do in this life, you should never exaggerate your importance. Remember, you're not. Mwisho kabisa, just make sure you watch yourself katika vitu hivi ninavyokutajia sasa hivi. Ukifika mahali kuna ishu ya ngono, uko na mpenzi, chunga sana. Ikifika ishu ya pesa, chunga sana karakta yako. Ikifika ishu ya power, chunga sana nafsi yako. Lakini ikifika ishu ya chakula, jiulize, Ukiona chakula roho inakutoka. Manake kuna watu wengine na kila kitu tulicho nacho, lakini ukiona chakula unaona kama roho inatoka. Umekaa kwenye mstari unasubiri kwenda kwenye buffet, unaona uinuliwi kwenye meza. Something is wrong in you. Ukipakua chakula, si wewe mwenyewe unapakua, halafu ukakuta umepakua chakula huwezi kukimaliza, wewe ni mroho. There is a psychological problem in you. Kama ukikutana na pombe hujui kipimo chako, una shida. And to end with, naomba niwaambie kina mama, love yourself. Self love is the most important thing. Hakuna anayeweza kukupenda. Hata yule anayekwambia hawezi kulala bila wewe ni muongo. Kwa sababu kuna kilichoko ndani yako ndicho kinachompa usingizi, sio wewe. Kwa hiyo love yourself, fill in your glass, fill in your heart, be contented, and life, it's so beautiful. Asante sana.
Makofi mengi mengi kwake tafadhali.